Ana ye wao kama upande wa wadhamini wanaipush club kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Wanaamini wao kama wadhamini watakwenda viral zaidi na kujitangaza. Sasa hii inanikumbusha barani Ulaya, ukienda kwa mfano kama Man City, Man United, wadhamini ambao wanakuwa wanaingia nao mikataba, kuna mnaambiwa kabisa mkifika labda mkishiriki michuano ya UEFA Champions League, kuna hela ambazo mtapata, lakini kama mtaperform vibaya kwenye ligi halafu hamtoshiriki UEFA Champions League, kuna kiasi cha fedha ambacho ilitakiwa mpate katika msimu hamtokipata. Kwa hiyo kama labda mlikuwa mnapata pound milioni 100 kwa msimu mkishiriki UEFA Champions League, kama hamtoshiriki mnajikuta mnapata paundi milioni 75. Kwa hiyo wachezaji kwenye issue ya bonus na nini na wao wachezaji zinapungua. Kwa hiyo ile pale inakuwa ni motisha kwa viongozi na hata kwa wachezaji kwamba wanatakiwa kupambana zaidi kufanya vizuri kwenye michuano mikubwa ambayo itamfanya mdhamini ajitangaze zaidi, na akijitangaza zaidi na yeye lazima atatoa bonus kwenu ninyi. Kwa hiyo inakuwa ni win to win situation. Kwa hiyo kilichofanyika, mdhamini amekuwa na mchango mkubwa sana kwa klabu kuhakikisha kwamba klabu inapata motisha na inapambana zaidi kufanya vizuri kwenye michuano mikubwa, na pale ambapo itafanya vizuri mdhamini anafaidi na hata klabu inafaidi kwa ujumla. Kwa hiyo ni jambo zuri sana ambalo nimeliona limekaa kimataifa zaidi. Yaani kuna namna mkataba jinsi ambavyo umekaa, umekaa kama wenzetu barani Ulaya ambavyo wanafanya, japokuwa haujawa kwa 100% kwa sababu hakuna terms kwamba msipofika klabu bingwa hatutowapa hizi hela au kuna kiasi ambacho tutawakata, hapana. Lakini kwa namna ambavyo imekaa kwenye kuhamasisha imekaa vizuri sana.